Muungano wa Umoja wa Nchi za Afrika AU wiki hii umefanya mkutano wake wa 37 ndani ya mji mkuu wa Ethiopia, Addis Ababa. Na kwenye mkutano huo uliofanyika kuna nchi sita ambazo hazikuruhusiwa kujiunga kwenye mkutano huo kwa sababu kati ya nchi hizo sita zimefanya mapinduzi ya kijeshi, na nchi hizo ni Burkina Faso, Mali, Niger, Gabon, Sudan na Guinea. Kitendo cha uongozi wa AU kutoziruhusu nchi hizo sita kujiunga kwenye mkutano huo zimekosolewa vikali na wanaharakati mbalimbali duniani na kusema kuwa moja ya kazi ya Umoja wa Afrika ni kuziunganisha nchi zote za Afrika na kuwa kitu kimoja na sio kuzigawa. Na nikumbushe kuwa kati ya hizi nchi sita ambazo zilifungiwa kujiunga kwenye mkutano huo, nchi tano ni nchi ambazo zimefanya mapinduzi ya kijeshi ili kujitoa kwenye utawala wa kikoloni wa nchi ya Kifaransa. Na hata tukiangalia sababu iliyofanya hata huo Umoja wa Afrika kuanzishwa, lengo lake kubwa lilikuwa ni kusaidia nchi za Afrika kujikomboa kutoka kwenye utawala wa kikoloni wa wazungu. Sasa tumeshuhudia kuona viongozi hao wa Umoja wa Afrika wakienda kinyume kabisa na matakwa